Habari yenu mashabiki zangu mashosti, mnaendeleaje? How are you guys? I think everybody is okay. Kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie mashabiki zangu, baadhi ya watoto wa kike pia kina mama, ndugu zangu, kuweni sana makini ambao mnauza mwili. Kuuza mwili ni kusacrifice maisha yako, unaweza ukafa anytime. Kuna dada mmoja ameniambia alipata mtu akamnunua. Alipomnunua akampeleka kwake, akalala naye usiku mmoja, akampa hela nyingi sana, mwenye akashangaa, lakini akajua tu labda karidhika. Dada yule amekwenda kwake, alinishtaki leo, ndo kanipigia simu asubuhi, kaenda kwake. Saa amefika kwake, anaanza kusikia miwasho, anasikia kama sehemu zake za siri kuna kitu kinatembea, anaanza kujisikia kichwa kizito, mwili hauna nguvu. Akaniuliza, mama leo unaweza kujua mtu anaweza kanisaidia, mimi sijielewi. Ndugu zangu, mtakuja kulala na majini, mtakuja kulala na watu wana sacrifice. Binadamu sasa hivi wanatafuta pesa kwa njia nyingi, watu hawajali utu wa mtu, watu hawajali ubinadamu wa mtu, damu za mtu. Ndugu zangu, chuuzeni hata iwe banana, hata iwe tomati, hata iwe onions, hata iwe, pata hela yako ya halali uridhike. Ndugu zangu, huyu mwili sio wa kutembeza. Maisha ni amani ya moyo. Maisha mwili uwe mzima, ridhika na kile kidogo ambacho nakipata. Acheni kuuzisha mwili ndugu zangu, msiseme eti shida ndio nafanya uuzishe mwili. Kama unaona una shida imezidi, imekuelemea, labda una pesa mtaji, nenda hata msikitini kwenye dini yako. Kama wewe ni Muislamu au ni Mkristo, nenda kanisani kamlilie pasta, au kama ni Muislamu kamlilie shehe, nisaidie, unichangishie hata mchango kidogo kidogo, nianze biashara kidogo kidogo. Pale ya kwenda kuuzisha mwili, ndugu zangu, kuuzisha mwili ni mtihani mkubwa sana, afu ni dhambi kubwa sana. Unalala na kila mtu, wengine hawajaoga, wengine wachafu, wengine wananuka, wengine wanatoa masacrifice, wengine ni masheitani. Ndugu zangu, maisha ni mafupi, life is too short guys. Lazima ujipende, love yourself, jiheshimu.